Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Rais wa Marekani Joe Biden atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kwanza ana kwa ana na viongozi wenzake wa nchi ziitwazo Quad, yani Australia, India, Japani pamoja na Marekani, ambazo zimeonyesha azma ya kuongeza ushirikiano kukabiliana na udhubutu na ushawishi wa ongezeko wa nchi ya China. Mkutano huo utafanyika katika ikulu mjini Washington DC tarehe 24 mwezi huu wa Septemba. Msemaji wa White House Jen Psaki alisema katika taarifa yake. Ziara hapa Marekani za mawaziri wakuu wa Australia, India na Japani, Scott Morrison, Narendra Modi na Yoshihide Suga zitaenda sambamba na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York ambao Biden atahutubia tarehe 21 mwezi huu. Katika mkutano kwa njia ya mtandao wa viongozi wa Quad mnamo mwezi Machi mwaka huu, waliahidi kushirikiana kwa karibu katika masuala ya chanjo za COVID-19 na hali ya hewa na kuhakikisha eneo la Indo-Pacific liko huru na wazi licha ya changamoto kutoka Beijing. Kukaribisha viongozi wa Quad kunaonyesha kipaumbele cha utawala wa Biden cha kushirikiana na nchi za Indo-Pacific pamoja na kuweka mikakati mipya ya pande zote ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21, Psaki alisema. Biden ambaye anasukuma mpango wa matumizi makubwa ya fedha kwa miundombinu nchini mwake alisema mwezi Machi mwaka huu kwamba alikuwa anapendekeza kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuwa nchi za kidemokrasia zinapaswa kuwa na mpango wa miundombinu ya kupingana na mpango mkubwa wa China uitwao Belt and Road ambao una miradi kutoka Asia Mashariki hadi Ulaya na hata barani Afrika. Mjini Beijing siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema kuwa China inaamini mfumo wowote wa ushirikiano wa kikanda unapaswa kwenda na mwenendo wa nyakati na uwe mzuri. Msemaji Zhao Lijian alisema mikutano haipaswi kulenga mtu yoyote wa tatu. Kwenye habari nyingine, wanafunzi waliotekwa nchini Nigeria waachiliwa huru. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, wanafunzi hao kutoka shule ya upili Government Day wameachiliwa kwa msaada wa baadhi ya watekaji nyara waliojisalimisha. Tukio hilo lilifanyika Septemba mosi baada ya watu wenye silaha kuvamia shule hiyo, ikiwa ni moja ya matukio ya karibuni ya utekaji nyara yaliyopelekea serikali kufunga shule zote za msingi na sekondari kwenye jimbo la Zamfara. Kulingana na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, Nigeria imeshuhudia takribani visa 10 vya aina hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ambapo takribani wanafunzi 1436 wametekwa nyara. Zaidi ya wanafunzi 200 wanaendelea kushikiliwa huku 16 wakisemekana kufa wakati wa mashambulizi. Matukio mengi yanasemekana kufanyika kwenye majimbo 9, mengi yakiwa kaskazini mwa nchi hiyo ya Nigeria. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.